Ndugu zangu Waislamu, kama ada yetu kukutana katika kila baada salati tarawih, tukipeana mawili matatu kukumbushana, na naomba nasaha hizi zinifikie mimi mwenyewe kwanza kabla ya kuwafikia ndugu zangu, kwani sote tuko katika amasil hajati ilaiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba katika usiku mtukufu wa leo Lailatul Jumua, kama alivyokwisha kutangulia fadhilatu Sheikh, na katika layali min layali Ramadhan, atuangalie kwa jicho la huruma na atusamehe makosa yetu. Ni ukweli usiopingika kwamba pahala popote huwa kunahitajika vichwa vyenye busara na hekima ili kutatua baadhi ya matatizo yanayokabili jamii ile. Na popote unapokwenda utakuta mfumo wa jambo kama hilo upo. Utaambiwa hapa kuna sheikhul qabila au kuna zaimul qabila au kuna mzee wa mtaa au kuna mzee wa kabila letu, kuna wazee ambao ndio wenye kuhukumu kesi zetu zinapotokea, au kuna kikundi ambacho tunategemea watu kuwapelekea kesi na misukosuko yetu. Hivi vitu vinatokea sana katika maisha. Na wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilikuwa zikitokea kesi nyingi na matatizo mengi ambayo Mtume ametufundisha namna gani ya kutatua matatizo. Watu ambao hukaa na wazee, naamini hawa wazee ambao wako mbele yangu hapa, zamani walikuwa wakikaa na wazee wakati wao ni vijana. Sasa watu aina hii huwa wanachuma mambo ya hekima makubwa sana ya kuwafanya na wao wakiwa wazee kuweza kutegemewa na jamii yao kutatua matatizo yao. Yeyote ambaye hakukaa na wazee katika uzee wake hategemewi kutatua matatizo ya vijana, na kama atatatua atakosea njia, badala ya kutatua huzidi kuharibu. Waswahili wanasema mtatizi hawi mtatuzi. Sasa wewe umeharibu wewe na unataka kutatua wewe, huwezi, lazima uitishe akili nyingine from outside of the pitch waje watatue matatizo yao. Ikikukaa na wazee, sisi sasa hivi tu yule naye anajizeesha bure, yeye anapokwenda wazee na yeye yupo, yule anachukua elimu ambayo hakuna mtu atakayempata baada ya muda, pamoja na elimu za kawaida. Wamekaa, unakwenda unawasogezea maji, wana haja unawatekezea, kuna mtu anataka kutuma unasema nipo. Vikao aina hiyo. Mara nyingine unawaachia kidogo, wana mambo yao wanaongea, ikiwe karibu nao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku alikuwa amekaa na sahaba zake, pembeni alikuwa mtoto amekaa. Bwana Mtume alikuwa na kinywaji anakunywa. Sasa wakati anataka kukigawa kinywaji kile kwa sahaba zake, sahaba wakubwa wazee walikuwa kushoto kwake Mtume, kulia alikuwa kijana mdogo. Hadithi zinatuambia hivyo. Mtume akauliza, kumuuliza ule mtoto, maana Mtume kanuni inamwambia al-ayman fal-ayman, kana yujibuhu tayammunu fi amrihi kulli. Mtume anapenda kulia kulia. Sasa ili kinywaji atoe kumpa mtu, ampe aliye kulia, lakini kulia yupo nani? Mtoto. Wazee wako kushoto. Sasa akisema anawapa wazee, amevunja kanuni yake ya kulia kulia, amerudi kushoto. Na yeye alikuwa anapenda kulia kulia, aliamini. Sasa Mtume akarudi kwa mtoto akamwambia, ya ghulam, atadhanu liya an u'tiya haulai al-ashyakh ash-shuyukh, unanipa ruhusa kijana nianze kuwapa hawa wazee? Nipe ruhusa, naomba. Mtume anaomba ruhusa kwa mtoto, kwa sababu hii ni hadhi, nasibu, sehemu yake hii, lakini sasa isije kwake, iende kwa wazee. Na yule kijana akasema, ya Rasulullah, lan uthira binasibi ahadan min rasulillah, Sehemu inayotoka kwa Mtume nimpe mtu, simpi mtu yoyote, hata kama mzee, naomba mimi sehemu yangu ya Rasul. Na huyu mtoto amejifunza mengi tena kutoka kwa Mtume, anakaa na wazee, anasema hawai mtu yoyote kunichukulia sehemu ambayo inatoka kwa Mtume ati nimwache yeye kwa sababu ni mzee. Hapana, nipe mimi ya Rasulullah. Sawa basi, wazee mtanisame, kijana haki yake akapewa kabisa. Wanasema shurahul hadith baadhi yao kwamba huyu kijana alikuwa Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas tunamjuaje sisi Waislamu? Pamoja na elimu zote, na ndio maana kapata dua, Allahumma faqihu fi din. Kapata dua kwa sababu ya kukaa kaa na wazee, kukaa na watu wazima, hekima akazidondoa. Ameondoka pale ni mtu anategemewa, bali katika Uislamu anaitwa habrul umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaa na watoto, kukaa na wazee, mtu anachukua vitu vingi. Sijui kama vijana wangu nyinyi mnakaa na wazee au mnawakimbia hasa. Kuna mambo mnayakosa, kuna mambo yanatakiwa kuna elimu aina mbili, ilmu kasbi na ilmu ambayo unapewa tu kutoka kwa wazee. Kuna elimu nyingi zinatakikana zichukuliwe ili na nyinyi watakaokuja baadaye. Wallahi, wasiwasi wangu, kuna baadhi ya watoto watakuja kuuza misikiti waliojenga wazee wao. Watasema baba zetu walikuwa hawana akili, misikiti hii ya nini wanajenga? Vunjeni, wekeni vila hapa. Kwa sababu hawakuchukuliwa msikitini, hawakuona harakati hizi, hawakusikia maneno ya busara, hawajui activity na nashatat za wazee wao zilikuwa wapi. Unaona kila wanalofanya wazee wao hawana akili, wao ndo wana akili wao, kwa sababu wako katika zama hizi za kidijitali, hawajakaa na wazee. Ndio maana hawa wazee kuna hikma tunatakiwa tuchukue kutoka kwao. Allah anasema yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Ukikaa nao hao utazipata, utajua kusolve problem, utajua wakati gani uongee, utajua nani umweke nani na nani umuondoe nani. Mtu munasab pahala munasab. Angalia hata mabalozi waliokuwa wakitumwa na Mtume. Mus'ab ibn Umair ndio balozi wa wapi? Madina, wa kwanza wa bwana Mtume, wa kwanza anapelekwa Madina, ndio awwalu safirin fil Islam. Isome historia, tarjama ya Mus'ab ibn Umair, kijana mtanashati. Wanasema alikuwa akipita huko unasikia harufu ya mafuta yake na nguo alizokuwa akivaa. Alikuwa mtu mzuri kweli kweli, bali alikuwa anafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata alipouawa katika vita vya Uhud, kauawa katika vita vya Uhud, watu wanasema kutila Muhammad kwa sababu sura yake kama Mtume. Mabalozi wanakuwaje? Ndio maana leo watu wanatuma kwanza balozi wa intelligent, shakhsia, tanashati, anayejua elimu, mambo na vile vile lugha za kidiplomasia, wapi atamke nini na nini atamke saa ngapi na wakati gani. Sio pahala popote tu unavurumisha maneno unapeleka tu, unawaambia tu. Kuna siku bwana mmoja tayar kutoka Oman, ni pilot wa ndege hizi, alinipa kisa cha ajabu chenye kutafsiri hili ninalolizungumza. Anasema siku moja ndege inatoka Dubai, nadhani Gulf Airs, inatoka Dubai na kwenda zake sijui wapi, moja katika nchi za Kiarabu. Pilot mzungu, wale crew wale wa kuangalia angalia abiria nini, yupo mmoja ambaye kidogo mutadayin, mtu wa dini dini, ana hamasa hamasa hivi. Pilot ameruka wakati mvua zinapiga na radi hivi, basi ndege ilipigwa chuma kimoja cha mtikisiko. Wanajua wale wenye kusafiri na madege, matumbo yote yakacheza, watu wanapiga kelele. Pilot anamuita crew wake, anamwambia kawatulize hao, watulize, yani uambie wasio na wasiwasi, tuendelee na safari. Crew kakamata mic. So, a'udhu billahi minash shaitani rajim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ndege nzima walilia. Anasikia kelele pilot, anaita sema, vipi, mbona badala ya kuwatuliza umewaambia nini? Kijana anasema nimewaambia haki, alafu anatoa macho nimewaambia haki.
Pilot inabidi arudishe ndege arejea alikotoka. Kweli ni haki, lakini wakati gani unawaambia hawa watu? Kwa njia gani? Kuna watu wengine wallahi wanasema maneno ya kweli, lakini approach yao ya kuyazungumza ni wrong approach. Kweli kullu nafsin dha'iqatul maut, lakini unamwambiaje mtu? Umemwandaa vipi? Ataipokea vipi? Unaweza ukamuua kabla wakati wake hujafika. Siku moja nilipata kibarua kikubwa sana. Walinifuata wazee wa sahibu yangu mmoja, alipata msiba, alifiwa na mtoto wake. Mtoto wake mdogo alikufa. Na msiba usikie tu hivyo hivyo redioni, lakini ukija ukikupata wewe ndo utajua msiba uko vipi. Tena mtu wako wa karibu, baba, mama, mtoto, mke, ndo utajua msiba ukoje. Na kawaida ya msiba kila kitu huwa kinaanza kidogo alafu kinakuwa kikubwa, lakini msiba unaanza mkubwa alafu ndo unaenda mdogo. Msiba. Wale wazee wa huyu kijana mwenye mtoto aliyekufa hawakutaka kumwambia mtoto wao kwamba mwanao kishakufa kwao, wanamficha ficha, kwa sababu wanamuona anavyompenda mwanawe, alafu wanafikiria tutaanza vipi kumwambia kwamba mwanao kafa. Sasa wanamficha ficha. Wakasema mtafutie Othman Maalim, ni rafiki yake huyu. Mimi nikatafutwa kwa ajili hiyo tu ya kwenda kumpa habari za kifo za mwanawe. Siku hiyo wamenipa kibarua kikubwa, nikawa natafuta na mimi njia na za kumpa msiba, kwa sababu ndugu zangu, juzi juzi Unguja tulipata msiba, mmoja katika waulama wakubwa alifariki. Siku alipofariki siku hiyo hiyo dada yake alipopewa habari za kifo na yeye akafariki siku hiyo hiyo moja. Majeneza mawili akatoka kwenda kuzika siku moja. Kwa hiyo unaweza ukampa mtu habari ya kifo, the way unavompa ukamuua na yeye, badala ya kwenda kuwa msiba mmoja ikawa misiba miwili. Na ni haki yetu kufa, lakini be very careful wakati unapopeleka habari za msiba, sio unakurupuka. Ndio maana nasema kila kitu kina njia zake, kina taratibu zake. Basi nimekaa naye kijana yule, namtafutia njia, nimekumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, anasema Mwenyezi Mungu anawatuma malaika wake kwenda kuchukua roho ya mja wake. Anasema anapoichukua roho ya mtoto wanakwenda nayo, Mwenyezi Mungu anawauliza, mmefanya nini huko? Anasema tumechukua roho ya mwanawe. Madha qala abdi, alisema nini mja wangu baada ma akhadtum ruha waladi, mlipoichukua roho ya mwanawe? Sema istarjaaka wa hamidak, mja wako alisema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema hivyo, naam. Akasema ibnu liabdi baitan fil jannati wasammuhu baital hamd, mjengeni mja wangu peponi kwa maneno aliyoyasema kwa msiba uliomfika, na nyumba yake iiteni nyumba ya shukrani. Unajengewa nyumba peponi. Nimemuandaa kisaikolojia kwanza, unamleta kidogo kidogo, unampa nguvu, baadaye ndo unamwambia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini baada ya jasho limesha kutoka, na yeye anakuwa na nguvu ya kupokea power. Ndio maana ya hikma, yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Ukiwa na hikma unaweza ukatatua matatizo bila kutumia nguvu wala vitisho wala kuaibishana wala matatizo. Kaja kijana kwa Mtume, anambia Rasulullahi, idhan li bizina, ya Rasulullahi, nipe ruhusa ya kwenda kuzini. Kijana shahwa zimejaa, moyo umeshasawijika, hana tena haya ya kutamka maneno hayo. Anamwambia Mtume, wewe ndio ulokuja na sheria na sisi tunaambiwa wala taqrabu zina, lakini pengine wewe ukinipa ruksa nitakuwa sina dhambi, nipe ruksa ni kazini ya Rasulullah. Sahaba akasema, ukosefu wa adabu kiasi gani? Anamwambia Mtume maneno gani? Fahabba al-ashabu ghadibin, wakaanza kumkasirikia, wanataka kumchapa. Mtume ambia da'uhu wa khallu baini wa baina, mwacheni mwacheni. Mtume kishaelewa ni kijana huyu, mbona hajaja mzee kuniambia maneno kama hayo eh?
Kuna wazee nafika miaka miwili ala hajamgusa mkewe, hana habari, lakini hawa wana matatizo yao, basi niachieni mimi. Taala ya ghulam, madha turid, unataka nini? Umesema sasa uridu an ta'dhana li bizina ya Rasulullah, nipe ruhusa. Mtume alimuuliza swali, afatardahu li ummik, je, unairidhia hiyo aifanye mama yako? Qala la ya Rasulullah. Afatardahu li khalatik, mama yako mdogo? La ya Rasulullah. Li ammatik, shangazi yako? La. Sasa ma la tardahu li ummik, ma la tardahu li nafsik, kaifa tardahu li ghayrika min almuslimin, lile ambalo hukuridhika kwako wewe nyumbani, vipi unaridhika kwenda kulifanya kwa Waislamu wenzako? Na huyo utakaye kwenda kuzini naye ni mama wa mwingine, ni halo wa mwingine, ni shangazi wa mwingine, ni binti wa mwingine. Kama wakwako hutaki wafanyiwe, mbona wewe unataka kuwafanyia watu? Asema kweli. Mtume kamgusa kifuani, Allahumma tahir qalbah waghfir dhanbah wa hassin farjah, ya Rabbi, mtakase kifua chake, msamehe makosa yake, mtakase utupu wake. Asema fakharajtu min indi rasulillah wa laysa ala wajhi al-ardi ahabbu ilayya min rasulillah, nikaondoka hakuna mtu ninayempenda kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanipa dawa bila kunipiga makofi wala makonzi, kaondoka polepole, mambo yamemalizika. Dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali si hiyo, katika historia ya Kiislamu ukisoma utapata kuna makadhi wawili walipata sifa sana, Shuraihu al-Qadhi na Qadhi Iyas. Huyu kijana Qadhi Iyas alionekana kutokea alivyokuwa mdogo, namna alivyokuwa na busara. Kuna siku alizozana na mzee mtu mzima. Huyu mtu mzima alikuwa ni mtu mzima ovyo, wale waliokuwa hawana busara hawakukaa na wazee. Anagombana gombana na watoto, anapigana pigana, anawachukulia haki zao. Akagombana na huyu kijana anaitwa Iyas, akampeleka mahakamani. Fika mahakamani, kadhi akawa anamsaidia sana yule mtu mzima, wakati yeye ndo alikuwa mkosa kwa sababu ya umri wake. Na sote tunapoona mtoto anazozana na mtu mzima, bila shaka huwa tunajua kwamba mtoto ndo mwenye nini makosa, sababu mtu mzima hawezi lakini mara nyingine inawezekana mtu mzima naye akawa na makosa. Sasa kadhi anamwambia, wewe fanya adabu, uliyekuja naye hapa ni mzee, anakushinda umri wewe. Anambia inna khasamak akbaru minka sinnan. Qadhi Iyas, kijana hajawa kadhi wakati huo, anamwambia huyu ni mkubwa kuliko wewe. Ye kamjibu kadhi akamwambia, walakinna alhaqa akbaru minhu, lakini haki ni mzee kuliko huyu mzee, haki ni kubwa kuliko yeye. Akamwambia skut, ma raaituka taqulu mundu an dakhalta huna illa batila, sijakuona unasema kitu kizuri kutokea uingie hapa, unasoma ovyo tu. Iyas akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ahaqun hadha am batil, neno hili lilolisema hili haki au batil? Kadhi akasema haqqun, haqqun wa rabbul Kaaba, kweli ni haki. Akamsuluhisha, akakuta kijana ana haki. Huyu kijana alipokuwa kadhi, iliwahi kutokea kadhia ya kutatua kesi za watu. Sasa tizama hekima ilivyochukua nafasi yake. Alikuwepo bwana mmoja alikuwa anawatapeli sana watu, anawaibia, anawanyang'anya, anawadhulumu, lakini kinga yake alikuwa anajifanya mcha Mungu. Alikuwa anavaa nguo za kuonyesha mcha Mungu. Unajua hata leo kuna wezi wengine anavaa kanzu na nini, anaingia anapiga tera watu, anakaba watu kwa sababu tu anaficha zile dhambi zake. Wapo watu aina hiyo. Anasema kuna zama alipita mtu qati'u tariq kwenda kuwaibia matajiri, akaona hao wanakuja na mizigo yao, kajibana kwenye tuta. Wale watu wakashtuka, wakaona kivuli cha mtu, wakaona pale yupo qati'u tariq, mwizi anakuja. Wakajua kwamba hakupitiki, wakageuza njia. Sasa mwizi alipoona wale wamegeuza wanarudi, akajifanya anaswali Allahu akbar. Wale waliogeuza njia, tumekosea, Kumbe sisi tunafikiri jambazi mtu anasali. Wakarudi, samia Allahu liman hamid, Allah. Wanafika karibu pale, kakata sala, kawakamata shingo, he, nimekupateni, mbona mlikuwa mnajifanya wajanja, mi mjanja kuliko nyie. Yule kaambia, subiri, tutakupa kila unachotaka, lakini tuambie tafsiri ya hii. Anasema ningebakia kukuonyesheni kwamba mimi ni mtu wa sala, nilijua mtaniamini, mtakuja wenyewe hapa, lakini sio kazi yangu mie kusali, wala sina haja ya sala, mi mwizi tu. So kuna watu wanaweka alama za uchamungu ili wapate kuaminiwa. Ilifika wakati huyu bwana anawaibia watu kwa dhulma. Sasa watu wanamuona mcha Mungu, anambia bwana, na mali yangu nataka uniekee kwako amana. Nyumbani labda waifu atachomoa kidogo nini, basi weka nayo, nikiitaka utanipa mwenyewe. Anaichukua. Yule bwana alipofika wakati wa kudai, anambia hujanipa chochote, amefuta. Bwana, nipe mali yangu. Sasa wakati huo Qadhi Iyasi ndio kadhi katika Bani Umayya. Akaenda mpaka kwa kadhi akamwambia, bwana, huyu mtu habari zake zimeenea mitaani kwamba ndio kazi yake, anajifanya mcha Mungu, amana za watu anachukua, ukienda anasema hana. Qadhi Iyasi akamwambia, sawa, umemwambia we kama unakuja hapa kushtaki? Akamwambia la, sijamwambia. Akamwambia usimwambie mpaka nitakapokuambia mimi ufanye nini. Siku ya pili Qadhi Iyas akamtuma mtu kwa huyu bwana huyu anajifanya tapeli, akaambia kadhi anakuita. Yule bwana akafurahi, kadhi ananiita. Pofika ambaye kadhi, nimeitikia mwito. Akaambia kuna mali ya mayatima nyingi sana inakuja, nataka kuitafutia pahala pa mtu mwaminifu, na wewe nazipata habari zako kwamba watu wote wanaweka mali kwako. Kwa hiyo naomba kama una nafasi nyumbani kwako, zikija hizo mali niweke nyumbani kwako ili ziwe pahala salama, kwa sababu huyu ni kadhi, vitu hivyo vinakuja tu. Yule bwana akasema ndio, hamna wasiwasi, nyumbani kwangu alhamdulillah kuna nafasi. Akamwambia sawa, basi nenda, inshallah vikija hivyo vitu nitawasiliana nawe. Kaondoka. Kadhi Iyasi akamuita yule bwana kudai, akamwambia sasa nenda kamdai hela yako, akikataa mwambie naenda kwa kadhi. Kenda yule bwana, hela yangu vipi, utanipa au unipi? Kwamba hujanipa hela bwana, hujanipa hela tena uondoke hapa. Akamwambia sawa, mimi leo naenda kwa kadhi. Yule bwana, unaenda wapi? Naenda kwa Kadhi Iyas. Kala subiri bwana, usitaki kuniharibia mpango wangu. Chukua hela zako. Akachukua hela zake, karudi zake kwa kadhi. Anafika kwa kadhi, kadhi anamwambia vipi, amekupa? Anambia kishanipa. Lakini umemfanya nini? Anambia wewe usitake kujua, hela yako umepata au nimepata. Akamwambia basi. Yule bwana sasa kadhi akamtuma, akamwambia kamuiteni fulani, anajua mzigo tayari umefika, sasa kadhi ananiita. Akamwambia kumbe wewe ndio shughuli zako kutapeli watu eh? Imekuwaje? Kajua habari zimefika. Sasa uliona kwamba usije ukakosa nafasi ya kupata hela huku uone urekebishe kule. Mbona wakati huo wote ulikuwa unakataa kama una hela ya watu eh? Angalia namna alivyo solve problem. Kama ni mimi nawe tungefanya nini? Mwekeni ndani. Hakuwekwa mtu ndani wala hakuna vurugu. Maneno tu, plani na njia. Ndio maana Allah asema waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Alijua huyu bwana huyu akienda kwa kadhi, zile mali zinazokuja pia hazitokuja tena, kwa sababu itakuwa kishanichafulia jina kule, kadhi atajua mimi, wakati amenijua mimi mtu mwema, ndio maana nataka kuleta. Kuna kisa kingine cha ajabu kuliko hicho. Jamaa alirushwa hela yake vile vile, kenda kwa Kadhi Iyas. Wakati wanazungumza, Kadhi Iyas akamwambia subiri, we bwana, unakumbuka pahala ulipompa huyu hela zake? Yani unakumbuka ulipomkopesha? Akamwambia nakumbuka mpaka leo. Ni wapi? Akamwambia kuna sehemu tulikaa chini ya mti tukawa tunaongea, deal hii ilikuwa pale na huyu bwana akapokea hela. Kadhi akamwambia basi Nenda zako mpaka kwenye mti huo, chini ya mti hapo, huenda ukifika huko Mwenyezi Mungu akakupa njia namna gani kuzipata hela zako. Yule mdeni akaondoka. Alafu kadhi akawa anashughulika na kesi za wengine, anamtizama kwa jicho la pembeni yule aliyekopeshwa. Alipomwona kaghafilika, akamtupia swali, akamwambia, vipi, unadhani huyo saibi yako kishafika hapo mlipopeana pesa? Yule bwana akasema, ah, hajafika bado. Ah, ni kweli alikupa hela, umejuaje kama hajafika? Sasa kamchukua katika mughafala, afahamu ghafla moja tu, amuuliza kafika hajafika? Sasa hajafika bado. Anajua ni kweli alikuwa pesa. Hizi ni hikma ambazo makadhi, wazee, walimu, maulama walitakiwa wawe nazo ili umma usiharibike katika mizozo ya kijinga kijinga. Zamani watu wanapigana kwa sababu tu ngamia wake kaja kulisha katika shamba la ngamia mwingine, kwa sababu ya maji tu ya ngamia yamenwewa na ngamia wa kwao, vita mwezi mzima. Hayo ndo aliyoyakuta Mtume baina al-Aus wal Khazraj, makabila makabila. Lakini angalia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bini'matihi ikhwana. Sisi tunataka watu aina hiyo katika jamii yetu, wawe wanaweza kutatua matatizo bila bughdha. Vijana hawa wanaokuja misikitini na haina ya hali mbalimbali waweze kudili nao kisaikolojia, waongee nao vizuri. Wanaofanya mambo sio ya sawa waweze kutreat treatment ya hali ya juu bila kubughudhi wala kuharibu dosari ya dini yetu. Hiki ndicho tunachokitaka. Lakini leo Waislamu tumekuwa badala ya watu kuwaingiza katika dini tunawatoa eti kwa hutuba zetu juu ya mimbar, tukidhani kwamba tunatengeza, kumbe tunaharibu. Mwenyezi Mungu aturudishe katika haki maraddan jamila. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuweze kufanya ibada na tumalize kumwaga mgeni wetu huyu ambaye sasa hivi kumi la mwisho litaingia. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya arhamar rahimin farrij ala almuslimin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.